Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na Mudathir Yahaya kutimkia kunako klabu ya Yanga. Karibu sana. Mchezaji Mudathir Yahaya ambaye ni mali ya klabu ya Azam FC aliyekuwa akicheza kwa mkopo katika klabu ya Singida United, mkataba wake na Singida United umekwisha kwa mkopo, na vile vile hata katika klabu yake ya Azam mkataba umekwisha. Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa klabu ya Azam FC amethibitisha kuwa mkataba na klabu ya Singida United kwa mkopo aliyokuwa akichezea mchezaji Mudathir Yahaya umekwisha, na hata wao mkataba naye wa Azam FC na Mudathir Yahaya Abbas umekwisha. Hivyo mchezaji huyo yuko huru ambayo atapenda kwenda kuchezea. Hata hivyo, habari zinadai kuwa Yanga tayari wamesha kuweka nia ya kumsajili mchezaji huyo ambaye hadi sasa yuko huru kuchezea timu yoyote ile. Tukielekea katika kipindi ambacho Ligi Kuu Tanzania Bara inakaribia kufika mwisho, ambapo tutaingia katika dirisha lile la usajili, na kwa vile mkataba wa Mudathir Yahaya Abbas umekwisha basi Yanga wana nafasi ya kufanya mazungumzo naye na kuweza kumsajili mchezaji huyo, japo kwa sasa itakuwa si rasmi kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa. Hivyo basi Yanga wana nafasi kubwa sana ya kumchukua mchezaji huyo ambaye hadi sasa inatajwa kwamba Yanga ndio wanaomuwania mchezaji huyo, na endapo Yanga watamsajili mchezaji huyo watakuwa wamepata kiungo bora kabisa ambaye hadi sasa inaonekana kabisa kwamba ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo, siasa na burudani. Ili kuendelea kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe kisha bonyeza kengele.